Joshua Makondeko, bonge la baba.
Mtazamaji, tuko na dada ambaye amepokea uponyaji wa hali ya juu hii leo. Basi tuweze kuzungumza naye machache. Dada, habari?
Safi, vipi?
Safi. Umeweza kupokea uponyaji katika ibada ya leo. Unazungumziaje ibada kwa ujumla?
Mi kwa ibada ya jumla hapa ninavyozungumzia nimepokea vizuri, na kama kuna wagonjwa wengine tunawaomba waje wafike kwenye mahali hapa, kuna uponyaji. Nimeteseka kwa miaka 14, leo hii nimefika hapa, uvimbe hamna, nimepokea kwa kweli. Hapa kuna kanisa kipo kinaponya.
Umepokeaje uponyaji wa leo kwa jinsi ambavyo umefika? Ni mara ya kwanza bila shaka.
Ni mara ya kwanza kufika hapa mimi.
Ni kiasi gani una furaha baada ya kuponywa?
Yaani nina furaha, yaani hata ukiambiwa nina furaha huwezi kumaliza kusema.
Tumeweza kuona umeshuhudia kwamba mumeo aliweza kukimbia juu ya huo ugonjwa wako, na umeweza kuongea nao na naye na mumeo yuko tayari kuweza kurejea. Hili pia umelipokeaje?
Yaani nilivyoanza tu kuumwa huu ugonjwa, mwanaume alinikimbia akaniambia unanuka, akakimbia akaenda Zanzibar, alivyorudi akaenda Kisarawe, mpaka leo hatuonaye. Akaniambia ukipona nitarudi, na Mungu ndio alivyoniongoza mpaka nikafika mahali hapa. Ndio nilivyopona nikabidi nimuelezee mchungaji, akampigia simu akasema anarudi.
Unamzungumziaje sasa mchungaji The Sniper One Flash Aradi kwa jinsi ambavyo ameweza kukusaidia?
Wawe na nguvu nyingi ya kuwaponyesha watu wengine kama mimi nilivyopona.
Unawaambiaje wale wanaokutazama?
Nawaambia karibuni kanisani hapa, mtapokea na wenyewe kama mimi nilivyopokea.
Asante sana.
Amina.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.